Sambamba na hilo nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Jafo kwa uwasilishaji wake mzuri. Mheshimiwa Spika, mchango wangu nitapenda kujikita kwenye upande wa mazingira. Mheshimiwa Spika, Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama tulioridhia mkataba wa Minamata kuhusiana na kemikali ya zebaki. Mheshimiwa Spika, ukisoma mkataba wa Minamata katika ibara ya 13 imeainisha vyanzo na utaratibu wa upatikanaji wa rasilimali fedha ili kuweza kutekeleza mkataba huo. Na baadhi ama sehemu ya vyanzo hivyo ni pamoja na kutenga bajeti ya serikali, kutumia mfuko wa dunia wa mazingira, washirika wa maendeleo pamoja na sekta binafsi. Nimesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri, sijang'amua kinaga ubaga ni kwa namna gani tumetenga fedha za bajeti ya serikali ili kutekeleza masuala yaliyomo kwenye mkataba wa Minamata. Mheshimiwa Spika, tunaambiwa tunayo fursa kama nchi wanachama kuweza kupata fedha kutoka katika mfuko wa dunia wa mazingira ili kuweza kudili na matumizi ya kemikali ya zebaki ambayo ni hatari sana na ni sumu kwa maisha ya binadamu. Mheshimiwa Spika, hivyo nitataka kujua sisi kama nchi tumeitumiaje fursa hiyo ya kuweza kupata fedha kutoka katika mfuko huo wa mazingira ili kuweza kujengea uelewa watu wetu sambamba na kupunguza athari ama madhara yanayotokana na kemikali hiyo ya zebaki. Mheshimiwa Spika, ninapoizungumzia zebaki, ninapenda bunge lako lifahamu kwamba hii ni kemikali hatari sana na ni sumu kubwa inayosababisha maradhi kwa binadamu ikiwemo ugonjwa katika mifumo ya neva za fahamu, uzazi, upumuaji, magonjwa ya figo, moyo na saratani, lakini inadhoofisha viumbe hai majini pamoja na athari za kimazingira. Mheshimiwa Spika, kemikali ya zebaki nimetangulia kusema ina madhara makubwa sana, na sisi kama binadamu tunadhurika na kemikali hii kwa kuishika, hususan pale tunapochenjua dhahabu, tunapovuta mvuke wenye zebaki, tunapokunywa ama kula vyakula vyenye viambata vya zebaki. Hivyo Mheshimiwa Spika, ni vema sasa serikali yako ikatambua kwamba tuone namna bora ya kushughulika na kupunguza matumizi ya kemikali hii. Mheshimiwa Spika, nitaomba bunge lako lijue kwamba jamii ya wachimbaji wadogo hususan wenzetu wanaotokea ukanda wa Ziwa, hawa ndio waathirika wakubwa wa matumizi ya kemikali hii ya zebaki. Wanapofanya shughuli za uchenjuaji wa dhahabu, maji yale yanayotiririshwa kwenda kwenye vyanzo vya maji hususan mito na maziwa kuelekea.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa, endelea tu. Huyo mwenye taarifa. Nimeshakuona sasa.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba waathirika wakubwa, miongoni mwa waathirika wakubwa sana wa kemikali ya zebaki ni pamoja na wanawake ambao wanashughulika katika shughuli za uchimbaji mdogo wa madini katika migodi yetu hususan kanda ya Ziwa.
Mheshimiwa Hawa Mchafu, unapokea taarifa hiyo?
Ninakushukuru Mheshimiwa Spika, ninaipokea taarifa hiyo. Ni kweli kabisa jamii ya wachimbaji wadogo pamoja na watu wanaotokea ukanda wa Ziwa ndio wanaoathirika na matumizi ya kemikali ya zebaki. Na nimeshakwisha kusema Mheshimiwa Spika, wakati wa shughuli ya kuchenjua dhahabu, yale maji yanayotiririka kwenda kwenye vyanzo vya maji, mito na maziwa, ndipo pale maji yale yanapokuwa yanakuwa contaminated na kemikali ya zebaki, ndipo tunakuta
Kumbe ndio maana akina Msukuma hawanenepi, zebaki tupu. Endelea Mheshimiwa Hawa.
ndio ndugu zetu hawa wa ukanda wa Ziwa, Wanyamwezi, Wasukuma, watani wangu, wajukuu wangu, wanapojiweka katika hatari kubwa ya kupata maradhi ambayo nimeyataja, hususan maradhi hayo ya saratani. Mheshimiwa Spika, ipo shaka na research ambayo sio rasmi kwamba leo ukienda katika taasisi yetu,
Mheshimiwa umesimama? Endelea Hawa.
Mheshimiwa Spika, ipo shaka ama hofu, na niseme kwamba hii ni research lakini sio rasmi, kwamba leo ukienda katika taasisi yetu ya saratani pale Ocean Road, wagonjwa wengi na wauguzi ndugu wa wagonjwa wengi pale, lugha inayozungumzwa pale, rafudhi inayozungumzwa pale ni watani zangu Wasukuma. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, ni dhahiri shahiri Kufuatia shughuli hii, ama wenzetu wamejaliwa kupata madini, lakini athari yake au madhara yake ni wanajiweka kwenye hatari ya kupata maradhi ambayo nimekwisha kuyataja.
Yaani Mheshimiwa Hawa anasema ukifika Ocean Road pale utasikia tu tin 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 tin. Unajua hao hao tu.
Mheshimiwa Spika, ni unasikia tu Mwadera Mwadera wanakandamiza, asilimia kubwa pale ni hawa watani zangu. Mheshimiwa Spika, tafiti zinaonyesha vifo vinavyotokana na ugonjwa wa saratani vimefikia asilimia 15. Mheshimiwa Spika, asilimia 15 ya vifo sio vifo vidogo katika nchi yetu. Hivyo nina mambo mawili ya kuishauri serikali. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, ninapenda kuishauri serikali kwamba wakati umefika sasa kuja na njia mbadala ya kuchenjuria dhahabu na kuachana na hii kemikali ya zebaki. Mheshimiwa Spika, naomba kwa kumalizia kwamba tunayo teknolojia ama njia mpya ya uchenjuaji dhahabu inayoitwa cyanide.
Malizia.
Kwa hiyo ndugu zangu, naomba sana serikali tuanze kutumia hii njia mpya, tuachane na zebaki ambayo iko ina madhara makubwa kwa taifa letu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana sana.
Asante sana, nakushukuru sana. Wakati unaongea Mchungaji Gwajima alikuwa anakutazama sana. Hilo ni tatizo kubwa sana kanda ya Ziwa. Mnapaswa msimame, muungane, tuone namna bora zaidi ya kuendelea kuishauri serikali, kwa sababu kwa kweli ni tatizo kubwa, linaathiri kizazi na kizazi. Tatizo la zebaki. Lakini pia Mheshimiwa Hawa Mchafu ameongelea habari ya zile namna ya kupata fedha toka Millennium Challenge Account au mifuko mingine yote ya mazingira. Fedha ambazo tumeshasema tena na tena zikija zinakwama Wizara ya Fedha baadhi yake. Hivi kwa nini uombe nyingine wakati ulizopewa zenyewe zimekwama hapa hapa nyumbani? Na sababu yake ya kukwama hizo fedha hapo Wizara ya Fedha ni nini? Kwa sababu bunge tunaweza kuweka pressure, lakini sio vizuri tuweke pressure mahali ambapo hakuna sababu ya kuweka pressure. Kwa hiyo tunataka majibu kwa kweli, Mheshimiwa Waziri. Fedha ambazo zimekuja kwa ajili ya mazingira zinakwama pale Wizara ya Fedha kwa sababu gani mpaka inafika mahali ambapo zinataka kurudishwa kule zilikotoka? Na huenda baadhi yake zimesharudi, na tumeshalisemea sana hata kwenye kamati ya budget na kadhalika. Tunataka ufumbuzi wa jambo hilo. Hela ni kwa ajili yetu, ni faida yetu, na dunia nzima inachukua hizo hela. Sasa kwa nini sisi ikifika hapa inakuwa nongwa? Tatizo ni nini hasa?
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.